Hali ya wasiwasi ilikuwa imeanza kuwazonga wafuasi wa NASA hasa baada ya Kalonzo Musyoka kuwasilisha stakabadhi zake za uteuzi wa urais juma lililopita kwa chama chake cha Wiper. Msafara wa vigogo kutoka chama cha Ford Kenya na Wiper ukiwasili kwa kishindo mjini Kitengela, wakiandamana na baadhi ya viongozi kutoka ODM na ANC. Lao hapa likiwa kuondoa tashwishi.
Those propagandists, naysayers, kama kuna mtu atatoka NASA sio Kalonzo, ni pengine nyinyi.
Kalonzo anajua akienda peke yake ataanguka. Weta anajua akienda peke yake ataanguka. Raila anajua akienda peke yake ataanguka. Musalia anajua akienda peke yake ataanguka. Sasa sisi tutakuwa wajinga kiasi gani kusambaratika?
Muungano wa NASA umesalia kimya kuhusu ni nani kati ya Musyoka, Wetangula, Mudavadi na Odinga atakayepeperusha bendera yake ya urais, kamati maalum inayoshughulikia suala hilo ikisema bado inajiandaa.
Mpaka saa hizi sisi katika NASA we have not yet come out with the flag bearer. Bado tunaangalia maneno. Mimi naomba muendelee kutuombea.
Wale ambao mnasema Wiper na Kalonzo mahali mmeenda mtukome. Hakuna chochote, tunakaa Wiper iko ndani ya NASA.
Kando na umoja wa NASA, viongozi hao pia walikashifu tume ya IEBC wanayodai maandalizi yake ni finyu, wakihofia huenda uchaguzi ukaathirika.
Na sisi tunaiambia IEBC, you will take full responsibility if anything happens to the elections.
Lakini pia wakajipiga kifua kuwa wako gangari kumenyana na Jubilee katika kinyang'anyiro cha Agosti 8.
Uhuru, I want you to know, mimi ndio tulikuwa tunamangamanga na Mudavadi, tumerudi na kura 500,000.
Tetesi za mgawanyiko zimechangia mkutano wa leo ambapo vinara wa NASA wamefanya kila juhudi kuondoa uvumi huo, lakini sasa macho yote yatakuwa yakiangazia vyama tanzu vya muungano wa NASA wanapomteua atakayekuwa mgombea wa urais katika tikiti hiyo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, Kitengela, kaunti ya Kajiado.